Kuchukua hatua.
Until you decide to take a step.
Hawa watu walisema tukikaa hapa tutakufa.
And these people say that if we stay here, we will die.
Heri twende, wakituua tutakufa, wakituhifadhi tutakuwa hai.
It's better we go. If they kill us, let us die. If they serve us, we shall be alive.
Ili ubadilishe maisha yako, lazima ufanye maamuzi.
For you to be changed, you must make decisions and decide in your heart that it is enough.
Amua ndani ya moyo wako ya kwamba imetosha. Hii shida nimekaa nayo miaka yote, lakini kutoka sasa lazima shida uniondokee, lazima madeni uondoke, lazima maisha kutokuomba iniondoke.
That you stay in this problem or 10 years, but from today, that you problem you must leave me. That death you must leave me. That not being prayerful must leave me.
Ninaona watu wengi tunapoanza mwaka, kila mtu anakuwa huwa anaandika chini
And I can see so many people as we begin the year, and people write down
mambo ambayo anataka yafanyike mwaka huu, wanaita resolution.
the things they want to happen that year. They call it the resolutions.
Lakini sasa unakuja unakuta haziwezi zikafanyika kama hakuna kitu unafanya.
But now you find they cannot be done if you're not doing anything.
Mipango ya watu wengi hapa iko tu kwenye karatasi, wameandika tu.
And plans of many people here, they are just on the papers. They've written them.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Ambie mwenzako, chukua hatua.
Take a step.
Kama unahitaji mabadiliko, kama unataka mabadiliko, lazima uamue kuchukua hatua.
If you need change, if you want change, you must decide to take a step.
Haleluya.
Amen.
Wakati watu wanasema hakuna kazi,
When people think that there are no jobs, you continue your business.
wewe endelea na biashara yako. Amini Mungu ya kwamba atakubariki.
Believe God that is going to bless you.
Wakati watu wanasema uchumi ni mbaya, wewe mtegemee Mungu.
When people say that the economy is bad, you rely on God.
Jua ya kwamba wewe Mungu ndio unabariki mikono yako.
Know that God blesses the work of your hands.
Unajua mtu ambaye anachukua hatua maishani
You know a person who takes steps in life
na anaamua kuleta utofauti, anaweza akabadilisha mazingira yake.
and they decide to bring a difference, they can change their environment.
Unaweza ukabadilisha mambo ambayo unayapitia.
You can change the things you're going through.
Haleluya.
Amen.
Unaweza chukua hatua.
You can take a step.
Usitosheleke na pale upo.
Don't be satisfied with where you are.
Usitosheleke na kile uko nacho leo.
Don't be satisfied with what you have today.
Unaona hiyo kile kidogo unaona uko nacho ni kidogo sana ukilinganisha kile Mungu anataka kukupa.
The little you have, it is too small for you when you compare with what God wants you to have.
Lakini wengine wenu mmezuilia Mungu, maana unaona umetosheleka na hapo.
But many of you have prevented God because you see as if you're satisfied.
Ninakwambia hivi mchana wa leo, usitosheleke na hapo.
And I'm telling you today, don't be satisfied with that.
Chukua hatua ya kusonga mbele.
Take a step of going forward.
Chukua hatua ya kwenda mbele.
Take a step of going forward.
Leta usichukue hatua ya kwenda mbele.
Greater what you take a step of going forward.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuona nyumba hii ikiwa ndogo.
We want to see this house big and small.
Tunataka kuona tukiweka tents nje.
We want to see tents outside.
Inawezekana.
It can be possible.
Inawezekana.
It can be possible.
Haleluya.
Amen.
Hatutasema oh, sijui COVID ilifanya nini.
We will not say that COVID did this.
Ndio hiyo kipindi wengi wetu walirudi manyumbani.
Then many went back home at that season.
Wengi wa wapendwa walirudi manyumbani.
Many brethren went back home.
Lakini kitu moja nawapendea hawa, kwamba hata kama walirudi manyumbani, huwa wanawasiliana nao, bado wanatambua neema hii.
But the one thing I love about them, even though they went back home, they still communicate with me. They still recognize this grace.
Kama tunaweza kuamua kuleta mabadiliko, tunaweza panua huduma hii,
If we can decide to take a step to change, we can expand this ministry.
na inaanza na wewe.
And it begins with you.
Ambia mwenzako inaanza na wewe.
It begins with you.
Unajua kuna tofauti ya kondoo na mbuzi.
There's a difference between a goat and a sheep.
Kondoo ukimwangalia yeye upande huu wa nyuma, upande wa siri zake anakuwa ameficha,
A sheep, if you look at him, the backside, the backside, he usually hides it.
lakini mbuzi mkia imeinua juu.
But the goat, the tail is up.
Kati ya kondoo na mbuzi ni gani mrembo?
And then between goat and the sheep, which one is more beautiful?
Gani mrembo kati ya mbuzi na kondoo? Wangapi wanasema kondoo?
How many are saying the sheep?
Wangapi wanasema mbuzi?
How many are saying the goat?
Mbuzi ndio inakuwa mrembo bwana. Angalia vile masikio yake imesimama, lakini ya kondoo imelala.
Look at the ears. But the sheep have fallen down.
Na ndio maana kondoo kanisani hawasikiagi.
That's why the sheep in church do not hear.
Masikio imefanya nini?
Pembe ya mbuzi imesimama. Angalia kondoo ni mchafu.
The sheep is very dirty.
Unajua hivyo kondoo anakuwa mchafu, lakini mbuzi msafi. Sasa kondoo ndio watawekwa mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kushoto.
The goat shall be put on the left side and the sheep on the left side.
But angalia.
Na kunizidishia hodhi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naam.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbona mimi?
Why me?
Hili swali kila mmoja nayo.
It is a question each one of us has.
Mara nyingi watu wanajiuliza kwa nini mimi?
And many times we ask ourselves, why me?
Mbona mimi ndiye inanitendekea?
Why me? Why does it happen on me?
Mbona napitia haya?
Why am I going through this?
Mbona ni mimi tu?
Why just me?
Biblia inaongea kuhusu Yabesi.
And the Bible talks about Jabez.
Yabesi alikuwa ni binadamu kama wewe.
Jabez was a normal person just like you and me.
Alikuwa ni mwana aliye na mamake.
He was a son with a mother.
Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na tatizo.
And the Bible says that he had a problem.
Maisha yake yalikuwa yamekumbwa na uchungu.
His life was filled with pain.
Ninamuona Yabesi akiwa anajiuliza maswali.
And I can see Jabez asking himself so many questions.
Mbona ninapitia uchungu?
Why am I going through this pain?
Mbona maisha yangu ni magumu?
Why do I have a difficult life?
Mbona ni mimi tu?
Why is it just me?
Kwa familia yetu ni mimi tu.
In my family, it's just me.
Lakini kuna kitu napenda na Jabesi.
But there's one thing I love about Jabez.
Licha ya kwamba Yabesi alikuwa anapitia uchungu,
Despite that he was going through pain,
alikuwa ni mtu aliye na heshima.
he was a respectful person.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na tabia nzuri.
He was a person of good habits.
Na kitu kingine napenda na Yabesi, licha ya matatizo aliyokuwa anapitia, alikuwa ni mcha Mungu.
And one more thing I love about Jabez, that despite the pain he was going through, he was a person who honored God.
Alikuwa mtu anamcha Mungu.
He was an honorable person.
Na Yabesi, Biblia inasema aliitwa jina Yabesi
And the Bible says that he was called Jabez
kwa sababu alizaliwa kwa uchungu.
because he was born through pain.
Nimekuja nikwambie siku ya leo kwa dakika chache ambayo niko nayo, ya kwamba haijalishi maswali gani ambayo unayo,
And I've come to tell you today, for a few minutes that I have, it doesn't matter the many questions you have,
haijalishi unapitia mambo yapi maishani,
it doesn't matter what you're going through in life,
haijalishi historia ya kwenu,
it doesn't matter about your history,
haijalishi kile watu wanasema kukuhusu.
it doesn't matter what people are talking about you.
Kile nataka nikwambie leo hii ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
And what I want to tell you today is that God is going to change your life.
Mungu anakubadilishia maisha.
God is going to change your life.
Kile adui alikunyang'anya, yeye Mungu anakurudishia.
What the Satan took, God is going to return.
Sijui kama kuna watu hapa, unarudishiwa kile kiliondolewa.
God is going to give you back
Yule ulinyang'anywa afya, afya inarudi.
what was taken away from you. Your health is going to come back.
Iwe ulinyang'anywa biashara, biashara inarudi.
If it's the business that was taken away from you, your business is going to come back.
Iwe ulinyang'anywa kazi, kazi inarudi.
If it's the job that was taken away, the work is going to come back.
Mbona mimi?
Why me?
Mbona mimi?
Why me?
Mbona ninapitia haya?
Why am I going through this?
Mbona ni mimi nachukiwa?
Why is it that people hate me?
Mbona ni mimi napitia magumu?
Why is it that me, I'm going through pain?
Najua kuna mtu anajiuliza swali, nimekuwa mwaminifu kwa fungu la kumi, nimekuwa mwaminifu kusimama na kazi ya Mungu, nimekuwa mwaminifu kwako Mungu, nimetembea kwa njia zako, lakini mbona mimi?
I know there's a person who's asking this such a question. I've been faithful in my tithing. I've been faithful in starting the work of God. I've been faithful to you, God. I've walked in your way. But why just me?
Yabesi anajiuliza mbona mimi?
The best that is the why me?
Yabesi akatambua neno moja, akatambua suluhisho ya maisha yake haiko kwenye maswali anayejiuliza.
But he understood one thing. He understood the solution in life. The many questions he was going through.
Suluhisho ya maisha yake
And the solution of his life,
haipo ndani ya maswali anayejiuliza.
it wasn't the question he was asking himself.
Suluhisho ya maisha yake iko na huyu Mungu mmoja, iko na huyu Mungu aliye mkuu, iko na huyu Mungu aliye jana, leo na hata milele.
The solution of his life, it was with this one God. It was with this great God. It was a God of yesterday, today, and forever.
Yeye ni Mungu asiyebadilika, aliyepasua bahari ya Shamu.
It's a God who never changes, who divided the sea.